Then have closure. The ongoing conflict involving farmers and camel herders from the northeastern counties in Kitui South has continued to escalate further in the recent past, with killings and homes being torched in Thangilani village, Mutha, Kitui County. Disputes over camel grazing land has left villagers counting losses as locals flee their homes in fear of fresh clashes. As Stephen Nzioka reports, Kenya Kwanza allied legislators from Ukambani during an empowerment drive in Kitui West called on the government to intervene before the situation balloons into tribal clashes.
Tension continues to grow in Thangilani village, Musenge, Kitui South, as locals live in fear of repeated invasion by camel herders from northeastern counties. The conflict has already recorded fatalities, injuries, and destruction of property as questions linger on delayed responses from authorities.
Manachoma nyumba mbili kisisini yangu na huko shamba manaenda manachoma nyumba mbili, ila iko na chakula. Na saa hii mimi hakuna nyumba, nataka serikali mnijengee nyumba. Na watoto wangu saa hii umetoroka, ameingia kwa kichaka, na mimi hapana jua iko wapi saa hii.
Sasa hii tumefukuzwa, tunaishi msituni, tumepoteza mali yetu, nyumba zimechomwa, tumeibiwa mali yetu, hatuna chochote.
The daring heavily armed herders last year laid an attack on Kona Kalit police station at the border between Kitui and Tana River, forcing police officers at the station to scamper for safety.
Watu wa Mutha wamesumbuka miaka mingi. Unakumbuka vizuri Mheshimiwa Rais, tulijenga police station pale Kona Kaliti ambayo iko Kitui County. Nikaharibiwa na magaidi, na hao watu wote ambao waliharibu hakuna hata mmoja alishikwa. Pale kuna South Kitui Game Reserve ambao kuna watu wanalisha ngamia pale, na ndio wanakuja kuvamia watu wetu pande hii.
I've witnessed our mothers crying because now they have left their own homes. Some of them, a number of around 7, they lost their everything that they were burnt down, their houses, their clothes, and some have even moved from their own homes. They are staying here in town, the small town in Musenge. Some have been hosted. They have no clothes. So the situation is terrible.
Kenya Kwanza hired legislators earlier on Wednesday during an empowerment drive in Kitui West expressed fears that the clashes would escalate out of hand if prompt action is not taken.
We are scared because these people ambao wanakuja kwa hiyo msitu watatumalizia watu. So, and you know now it is against the law taking the I mean, kuweka sheria kwa mkono. But you see, if a solution is not found, sasa that is only agitating our people, and sooner or later people will be tired. Na Kitui ni kubwa sana. Finally they might say hatuwezi sumbuliwa na watu 800, hatuwezi sumbuliwa na watu kidogo. What happens, watu wakigang up together waende wadeal na hao watu.
Hawa watu hakuna mtu anapiga kura ndani ya msitu. Watu wote ambao wako ndani ya msitu watolewe. Polisi wale ambao wamepewa pesa ndio watu wetu waendelee kukaa kwa msitu hapo wakiuawa, hata wao watolewe huko.
As the locals' food stores go into ashes with the affected persons facing a hopeless future, security apparatus within Kitui County have been called to action. Stephen Nzioka, KTN.
Well, right before we take a break, let's look at tomorrow's dailies, and we look